Wifi yangu Subira. Kwa hiyo nimekuja na kampani yangu kunisindikiza. Shughuli ilikuwa Kibeberu. Nashukuru ndugu zangu kwa kampani yenu, kwa kuacha kazi zenu na kujumuika nami. Asanteni.
Beseni ilikuwa na nini na nini?
Beseni ilikuwa furu kila kitu, yaani hamna kitu ambacho kilikuwa hakuna.
Beseni pambe kaweza mtoto wa mjini. Kaweza bila vita.
Tarumbeta na
Shangazi kama shangazi, sina shombo.
Kaweza bila vita mdogo wangu, umeweza.
No babai kabisa.
Una baya mdogo wangu.
umemsindikiza Zai. Ashakuja kwenye kitu chako.
Amshaye kuja mdogo wangu, watu wote salama.
Niko nachoka na watu, yaani hii sio ndoa, sio ndoa, lakini imebeba watu.
Zai pambe tu, ana ubabai. Ana ugaigai.
Kwa hiyo pambe imetoka wapi mpaka kuja huku mwanangu?
Pambe hii ni ya watu watatu. Kuna timu Tabata, timu Vingunguti, timu Kipunguni na wengine Chanika, yaani watu ni wengi.
Wamekusupport na
Gari kama unavyoliona sijaozesha jamani, hili ni beseni.
beseni.
Leo timu Nongwa tulikuwa Kibeberu. Tumemsindikiza rafiki yetu kama tunavyosema wenyewe kwamba tunapenda shughuli kushinda kula.
Sasa
Kula tukimaliza kama unavyoona mibaba ndio hiyo. Shoga yangu hapo chini imeletwa sie ture. Lakini sasa udugu, sisi tumetoka kule tumemfuata nani? Bwana Sele na mkewe ndio ndugu. Sele ndio kundi la Kijiwenongwa mwenzetu tunapokuwa popote naye hayupo. Uongo kweli jamani?
Kweli.
ndio.
Tunashukuru tumeenda salama, tumerudi salama.
Na umoja ni nguvu, utengano ni
Utengano ni udhaifu.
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 Hatuna ubabai.
Piga kelele kwa Kijiwenongwa.
Hatuna ubabaifu sisi.
Wewe
Jana shughuli, leo shughuli, kesho shughuli.
Leo nakula tu kubwa.
tunawakaribisha yeyote anaopenda kikundi chetu aje Kijiwenongwa, amuone Eva, amuone Zai Kijiwenongwa, amuone Riacho anakula boba mama la mama.
Kikundi chetu aje. Liacho mama Mchina ike, unamwona mama yetu huyu. Huyu ndio manizamu.
Mama wa mizamu ambaye alizaliwa miezi imetimia, hana ubabaifu.
Ukikosea tu unapata
Pamoja amemchefua jana, mamangu amemchefua.
Ehe. Yaani ukimbipa amekupigia hata kama uko mtandao gani.
Jana ametumwa lakini ameshindwa kwa jina la Yesu na la Bwana, yote tunamaliza leo.
Inaendelea jamani.
Kibeberu tushamaliza, ila hapa wenyewe tunawachia sababu saizi usiku tunawachia wenyewe, wanamalizia wenyewe, sisi tunarudi zetu nyumbani.
Tunaenda sebuleni kwetu kwa Eva.
Tuangalie na majukumu yetu ya nyumbani.
Kitokea mwenzenu mmeenda kwenye la kwake.
Anaharibu.
Umekuja la kwako wewe, yule mtu yeye tena yuko bize, hayupo, hataki kusogea.
Tunamuona mbabaifu.
Unamchukulia hatua gani?
Tumeacha shughuli zetu, tumempata yeye. Kwa hiyo kama hajaji tutamwona mbabaifu.
Na haijawahi kutokea hiyo mtu akaitwa babaifu.
Haijawahi kutokea hata siku moja.
Si hatuna ubabaifu kundi letu.
Na tutarajii kutokea kitu kama hicho.
Hiyo shetani ashindwe.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuko wepesi.
Kwa hiyo birthday
Ndio maana baba hivi tumeachana nao mbali, tumewatupa huko mferejini, wanabaki kuhangaika, mapovu yanawatoka.
Tupo wenyewe. Sisi kwanza sisi wanaume zetu wameturuhusu. Na sisi tukivaa madera wanaume zetu wanashona mashati. Tunafanya kama tumewacha huko nyumbani. Wanataka wamesema kwa sababu nyinyi mnapenda shughuli na sio wake zetu tunawapendeni. Hataki kuwaacha.
Maana ukipenda huo upende na boga.
Ukinunua vijora viwili, shati la mume na wewe kijora chako, maisha yanaendelea.
Unamkatia shati lake la kidogo.
Mshati huu mume na mifungo yake mikubwa mikubwa. Unatuchezea sie mjini. Unaleta umbea kwa sie inahusu.
Wewe.
Na
Maisha upendo.
Mwagi cheche.
Ajeja.
Hata simkishikilie.
Ah, mimi zote kuchukulia mimi nimechoka.
Dereva kapendelewa na
Chetu akina babaifu. Una shughuli, una ndugu, unatukodisha. Una msiba, una kulia, unatuta tunalia. Kwa hiyo kila idara tupo hapo. Kokote unakotaka wewe, si tupo.
Naenda.
Hatuna shida, hata kwenye kulia tunalia, unaweza kutukodisha kama una ndugu wa kukulilia, una shughuli, una ndugu, sisi unatukodi tuna
sisi tunalia tunalia na machozi tunayo, tumeshaficha katika pochi. Kwenda kuyarushia tu.
Ehe.
Yaani sie kazi yetu shughuli ya kulia kama una msiba, kuhusu kuchimba makaburi.
Wewe. Na wewe ndo dereva wetu.
Hapo sasa
Aweza. Nyumbani wewe anti aibu.
we karibu tu ambia wengine, alafu tutafute sisi.
Mshapata safari ngapi kama hizi za kuwapeleka kina mama kama hao kwenye shughuli zao?
Yaani safari kama hizi hapa hazihesabiki, kama karibu 800.
Changamoto gani unakutana nayo?
Yaani changamoto unaweza kutana nazo, wanasema tupo level city, wanakuja wanapanda, watu wanaosimama ni wengi kushinda watu waliokaa.
Kama hii kulaliwa.
Sasa inakuwaje ikiwa hivyo?
Wewe. Sauti ya Madio.
Kwa hiyo basi natakiwa tu basi na mimi tu niwe tu mvumilivu, afu baadaye sasa ndo nawafuata chemba kama jamani, basi
Vumilie.
Sema uje tuondoke kule kuna ustaarabu.
mmeona ustaarabu uliokuwepo, lakini kwa sababu siwezi kuwa naongea huyu anaongea huyu anaongea huyu anaongea, itakuwa sio vizuri.
Wali nyama jicho nyanya ndio dereva wetu.
Lakini kwenye kulipa wako vizuri.
Naona shida kwa sababu washajiandaa na shughuli zao.
Kijiwenongwa tuna askari wetu. Hiyo inapendeza.
Kijana
Ndio tunajiachia tena papaya.
Shemeji,
Mimi nashukuru Mungu mpikaji. Mimi nawapikia wanangu wakae usiku bwema.
Unapeka nao kale.
Sasa kijiwenongwa tunaenda kwenye shughuli.
Pia kututaka.
Wewe hivi. Ukiona aibu watoto kufa njaa. Shughuli ndo kama hii saa 2.
Sasa mbona waambie kama
Wewe nikawapa wanangu chakula wala washibe.
Toka saa 4 asubuhi nipo katika shughuli, sasa naenda
naomba mimi
Afande ananidhulumu haki yangu.
kupika nini? Sasa naenda kupika nini?
Mimi nataka nikawapa wanangu.
wewe nina mujibu na yeye sheria, usiniambie hivyo. Hapa ndio uheshimu bwana.
Karibu kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu. Leo nitagusa kidogo kitu ambacho watu wengi wanakivuruga. UTI, yani urinary tract infection, na infections zingine ambazo wakati mwingine zinatokana na maambukizi ya magonjwa ya ngono, watu wanachanganya. Usahihi kidogo kwa hivi, UTI ni maambukizi kwenye njia ya haja ndogo na dalili zake ni kupata ukienda haja ndogo unaumia, ukienda haja ndogo kama vile moto, ukienda haja ndogo inachoma, lakini wakati mwingine ikizidi inakuwa na homa za mara kwa mara, wakati mwingine maumivu ya kiuno, na wakati mwingine unaweza kusikia hata maumivu juu ya kiuno kwenye kiuno kwa juu nyuma ya mgongo, yani sehemu ambazo zinakaa figo. Hiyo ni UTI. Lakini infection zingine huwa zinaelekea kuanza kama vile discharge hivi sehemu za siri, wakati mwingine miwasho sehemu za siri na mambo mengine, maumivu wakati wa kushiriki na mwenza wako na vitu vingine kama hivi. Sasa hapa watu wengi kwanza huwa wanachanganya. Unaweza kuwa na infection na ukadhani una UTI, unaweza kuwa na UTI ukadhani una infection kwenye via vya uzazi. Lakini kubwa zaidi niseme, bahati njema ni kwamba mimea ya asili ambayo ina uwezo wa kuwa ni msaada kwako inapatikana. Na Forplan International tuna virutubisho ambavyo vinatokana na mimea hiyo ya asili ambavyo vimewasaidia watu wengi sana. Kama una changamoto hizo au una dalili kama nilizokushazitaja, tafadhali usikae na tatizo nyumbani wala usinyong'onyee huko, njoo tukusaidie. Dar es Salaam tuko Ubungo Plaza ghorofa ya pili, Mwanza ni Pamba Road mkabala na benki ya NMB, Zanzibar ni Michenzani ndani ya jengo la Sheikh Thabit Kombo, na Dodoma chako ni chako, Mbeya ni ndani ya soko jipya la Mwanjelwa. Mikoa mingine mnaweza kutupigia simu kwa namba 0684 100 100 au 0685 100 100. Kwa namba hizo tunaweza kuwasikiliza, tukawashauri na tukawatumia virutubisho popote mlipo nchini Tanzania. Kwa hiyo kama tayari una infection za namna hii mara kwa mara haziishi, una UTI sugu, ukitibu inarudi, ukitibu inarudi, umeshaambiwa una PID ni one of the infections, na kushauri utafute msaada, lakini pia unaweza kutembelea katika ofisi zetu tukakusaidia. Virutubisho vinavyotokana na mimea asili vimesaidia wengi na wewe vitakusaidia. Hadi wakati mwingine, mimi ni JJ Mwaka, bye bye.
Kama una changamoto mbalimbali za maradhi na hasa maradhi yasiyoambukiza kama vile matatizo ya moyo, shinikizo la damu, matatizo ya figo, kisukari, vidonda vya tumbo, bawasiri na matatizo mbalimbali ya uzazi, unaweza kufika 4Plan International iliyoko Ubungo Plaza, ghorofa ya pili, jijini Dar es Salaam.